Na kitu ambacho wengi huwa hamkijui katika roho, ndio maana mimi ukikuta namwombea mtu kuhusu baraka, naambia mdhihirishie, kwa sababu tumebarikiwa baraka zote katika ulimwengu wa roho.
Yes. Amen.
Anasema kwenye Efeso, tumebarikiwa baraka zote katika ulimwengu wa roho.
Mm.
Kwa hiyo hakuna baraka ambayo Mungu anajua haiko duniani. Kwa hiyo ambacho kinatakiwa kufanyika duniani ni mtu wa mwili kuelewa namna ya Mungu kwa roho, ili baraka za roho zipewe namna ya kukukamata mwilini.
Amen.
Sasa kumkomandi Mungu aende kwenye mifumo yako haina maana Mungu atakuwa hasikii maombi. Anasema hivi, muda fulani hamjui kwa sababu mnaomba vibaya. Kwa ambao mnakumbuka kuna siku ninafundisha nikwambia kuna kuomba vibaya kitu kizuri na kuna kuomba kitu kibaya kwa kuomba vizuri. Kuna kuomba vizuri kwa kuomba kitu kibaya na kuna kuomba vibaya kwa kuomba kitu kizuri. Kwa hiyo yote haitafanya kazi, sorry. Ijapokuwa yote ni nini?
Ni maombi.
Ni maombi. Na ndio maana huwa nawaambia usiseme Roho Mtakatifu atanisaidia kuomba. Usisikia kuna mtu anasema mimi hata kama ninaomba haijalishi, lakini Roho ni msaidizi, haleluya, ananisaidia kuomba. Huwa anapenda sana kauli za kishujaa kama hizi, kwa sababu zinaashiria huyu mtu ni mkomavu, sawa sawa?
Ndio.
Yaani kwamba amepitia mambo mpaka anajua Roho ataomba. Lakini ni muda gani Roho anaomba? Ni muda gani ambao Roho anaomba? Yaani huo muda ambao Roho anaomba ni muda gani ambao yeye ndo anaomba kwa usahihi? Do you know Yesu anaambia watu maneno niwaambiayo ni roho tena uzima.
Na
Maneno nayowaambia mimi ni roho.
tena uzima.
Kwa hiyo kama utafeli kwenye haya, umefeli hata kwa huyo roho.
Yes.
Na ndio maana ni ngumu sana kumwelewa roho wa Mungu kwa kuomba, isipokuwa kwa kuelewa kwenye neno.
Amen.
Amen.
Kwa sababu anasema maneno nayowaambia yamebeba roho tena uzima. Kwa hiyo ukitembea na hayo umetembea na roho na uzima. Ukifeli kwenye hayo umefeli kwenye roho na uzima. Je, utaomba roho saa ngapi ikiwa umefeli kwenye roho, kwenye neno?